Naam, bwana, baada ya SHAMSA FODI kujitokeza mitandaoni na kuelezea kwamba kile ambacho amekifanya au kile ambacho aliposti kuhusiana na yeye na mumewe mahusiano kuisha, sio kiki bali ndivyo the way ambavyo yeye mwenyewe ameamua na wala hajawahi kutafuta kiki. Yupo kwenye industry takriban miaka 15, lakini hajawahi kutaka kutrendi kwa kutumia kiki wala drama zozote, na yeye maumivu aliyokuwa nayo ndio akafanya yeye moja kwa moja aje atoe hizo taarifa au aweke kila kitu bayana mitandaoni. Kwa hivyo basi wale wanaodhania kiki sio hivyo. Umeona bwana, na hii ni kutokana na issue ya SHAMSA FODI kuachana na mumewe. Ni moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile hapa amepata support. Finally ni kwamba SHAMSA FODI amepata support kutoka kwa moja kati ya watu wake wa karibu kabisa. Huyu ni rafiki yake anafahamika kwa jina la Jacqueline WOLPER. Tumemuona huyu pia akiwa yupo, hao ni marafiki yani yeye Wema na wasichana wengine ambao ni macelebrity wa muda mrefu hapa Bongo, wamekuwa ni marafiki kwa muda mrefu. Sasa hapa bwana WOLPER amekuja kutoa ushauri kwa SHAMSA FODI akiwa kama rafiki yake, na kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa wameandika kwamba mwigizaji amemshauri ni bora amsamehe mume wake kwa kuwa anampenda sana na kumheshimu. Vile vile amedai kuwa anawapenda sana, hivyo basi apige moyo konde na waendelee na maisha. Kwa mujibu wa comment ya WOLPER, comment ya WOLPER bwana inasomeka kwamba mami, leo tumeongea karibuni masaa 2 na kuelewa sana na mimi pia nimepitia same situation aisee, hawa watu, akakapo emoji ya kuweka mikono juu. Kisha Jacqueline WOLPER akaendelea kusema kwamba ila bora wako wewe anakupenda sana na anakuheshimu, please msamehe tu. Akaendelea hapa kusema kwamba na napenda sana mlilo cause na kupenda wewe na hao wanangu, pole but jipe moyo hema, please take your time kwanza. Umeona eh? Kwa JACQUELINE WOLPER bwana amemshauri hivyo SHAMSA FODI kwenye comment section, na yeye pia SHAMSA FODI amekuja kujibu hapa thank you baby. Kama vile ameelewa au amepokea ushauri huo wa Jacqueline WOLPER. Bwana SHAMSA FODI sakata lake bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa ni Gift amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya SHAMSA FODI kupigwa na mumewe na kuamua kuposti mtandaoni akiwa analia na kutaka talaka zake zote tatu aondoke. Sasa basi mwanadada Gift amekuja kulizungumzia hilo swala na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline sana huko mtandaoni.
Tumekuwa wepesi sana wanawake, tumekuwa wepesi sana sana sana. Yanapotokea matatizo ya kimahusiano, sisi ndio wepesi sana kuyaweka, yani tuseme wazi, kuyaweka hadharani. Aidha utakuta tunaposti status kwamba hivi na hivi na hivi, kwa mtu akipita status anaona huyu tayari wamegombana na mwenzie. Wanaume ni watu wagumu sana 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 kuweka vitu vyao public. Wanaume ndo maana halisi wakapewa koromeo. Uwaga wanaficha mambo yao, wanakaba, wanaweza kujizuia, lakini sisi wanawake kujizuia hatuwezi. Tunapoona vitu vimetushindwa sana, viko yani vimeingia ile moyoni, yani unashindwa jinsi ya kuvibabadua, kuvitatua. Unaona solution ni nini? Solution ngoja nipeleke mbele ya public, huenda watu watanani. Sasa ile mbele ya public, watu wa karne hii sio watu wa karne ile, my dear zangu, vipenzi vyangu. Watu wa karne hii wapo watakao kuonea huruma kama sisi kina Gift, na kuna watu wengine watakao kudhihaki, wengine watakucheka. Kwa hiyo wanawake, vipenzi vyangu, ni kweli tunaumizwa na wanaume, tunapitia mambo mengi, lakini tujitahidi kwa uchache, yani tuwe tunajaribu kuwa na skama, yani kuwa na subira, yani tuwe tunajaribu kujizuia. Inauma, inauma, of course inauma. Unakuta jitu unalivumilia, janaume unalivumilia, kile janaume alivumiliki. Janaume malaya moto. Janaume wewe ndio unahangaika, unapambana kwa asilimia kubwa ndani. Yeye yenyewe lina kazi ya umalaya, yeye linajua tu labda ndani mmekula, mtoto kaumwa kaenda hospitali, wewe umeumwa umeenda hospitali, hakuna kitu chochote kinachowaza zaidi ya hizo tu. Yeye linawaza mambo, yani kila siku ni kukuchefua na kukukera. Ni janaume inakera. Lakini tujitahidi penzi langu. Nimemwona SHAMSA analia, anasema naomba talaka zangu, nimekuchoka. Pole SHAMSA kipenzi, pole sana, ni anaumiza. Yani kama hujawahi kupitia mahusiano, kama hujawahi kuumizwa, kutendwa, huwezi kumuelewa SHAMSA analia. Yani kama hujawahi kuumizwa, hujawahi kupitia mahusiano, yani ukaumia, yani janaume likakufanyia ikaika, huwezi kumuelewa SHAMSA. Kwa sisi ambao tumepitia tunamuelewa. Mimi nakuelewa sana SHAMSA, nakuelewa baby. Pole, najua unaumia, pole, lakini nikushauri punguza jazba.
Punguza jazba, alafu hiyo video kama itawezekana hata kuidelete delete. Mtoto wa Kiislamu kudai talaka si sawa kwa imani ya dini yetu. Wanasema sio sawa, ni dhambi kubwa, ni dhambi sijui, yani hivyo, yani sio sawa. Alafu tukiachana tu kwa upande wa imani ya dini, kuna ile kukaa mkajaribu kuongea wote wawili pande mbili, wewe na Mlilo, mkakaa mkaongea vizuri, mkaja mkasameheana, mkaja labda mkakaa mkaona tusolve hizi tofauti zetu, masuala yawe hivi. Utakuja utakuwa hiyo video unajua zinaishi kwa utakuwa tayari ushaweka public, wenye kukudhihaki wamekudhihaki, wenye kukuonea huruma wamekuonea huruma, lakini tayari utakuwa yani vitu vinaishi kipenzi. Achana na hayo mambo, punguza hasira, punguza jazba, labda mnaweza mkakaa mkaelewana na ndoa ikaendelea. Jamani, ndoa ni kheri, ndoa ni baraka. Usidai talaka baby, usidai talaka. Yani mimi nimeumia, nimeumia sana. Okay, anyway, mchezo jamani, mchezo grupu jipya linaanza kesho kutwa.
Yeah, so huo ulikuwa ni ushauri wa mwanadada Gift kwenda kwa Shamsa Fodi baada ya kudai taraka. Lakini pia ukiachana hilo, ya mwenyewe pia Shamsa aliruka live siku ya jana ambapo watu pia walimshauri kwamba asije akaachana na mumewe, kwani kuna watu wengi sana, kuna wadada wengi wanatamani na wenyewe pia wangekuwa na wanaume waolewe.
Hivyo.
Asante Da Shamsa, shikamoo.
Na
Mi nakufuatiliaga kitambo sana. Naomba samahani kama nitakuingilia, utanisamehe, si unajua si binadamu. Mimi nisiwe mwongo, yani katika kapu ambazo nilikuwa nazipenda wewe na wewe mumeo. Kwa hili swala watu wengi limetuumiza, yani limetuumiza mno, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi maisha yetu, ila tulikuwa tunapenda kuangalia ni kapu yenu nyie. Sasa mnapofikia hatua na wewe tena mnataka mwachane, sio vizuri. Alafu ukiangalia mna watoto, alafu kama unakumbuka hadi Diamond alishawahi kucomment au unaongopa?
Kweli.
Kwa ni tunaipenda watu wengi sana. Kwa hiyo swala sisi tumeumiza nalo. Mimi sikatai, mimi ni mdogo, ila na wazazi na wazazi wangu mimi waga wanagombanaga na yupo mtoto ambaye anapenda babake na mamake, wewe wanagombana. Kwa mimi nakuomba najua unijui, ila mimi nakufahamu tu kupitia nini mitandaoni, ila nakuomba dada yangu, muongee aishe, mrudiane. Haipo binadamu ambaye hajawahi kukoseana, hipo na mtu kabisa unaweza ukapa kabisa mtu fulani hivi hivi na hivi. Mimi sijui ulichogombana nacho sikijui, ila nakuomba mukae chini muelewane hivyo. Mimi nilikuwa tu na hayo. Najua unaweza kujipambania mwenyewe, unaweza ukawasaidia watoto wako ni sawa, ila angalia pia upande wa watoto wako utawacha kwenye hali gani. Ujue maisha, mtoto akikaa na wazazi wote wawili kuna raha yake kuliko mtoto kukaa na mama au na baba peke yake, inakuwa sio vizuri.
Inshallah dua zako.
Sio dua zako, msamehe. Maisha wewe umegombana na wangapi mpaka sasa hivi? Huo umri wako umegombana na watu wangapi? Au kwenye mahusiano yako huko nyuma uligombana na wangapi na mtu akakukwaza kabisa ukasema hili swala sijawahi kufanyiwa na ukamsamehe, maisha mengine yanaenda. Ukifikiria yule sio nini, sio mpenzi wako, yule ni mume wako halali.